Habari ya saizi, mimi kwa majina ni Emmanuel Sumaye na kwenye mradi huu wa Mto Mkuju nasimamia masuala ya usimamizi wa mazingira. Kumekuwa na wasiwasi mkubwa kwa watu wengi kwamba mradi huu, je, utaathiri mazingira kiasi gani na kuathiri masuala ya mazingira kwenye jamii inayotuzunguka. Kama nilivyosema, kwanza kikubwa tunachokifanya hapa ni kuondoa yale madini ya urani, maana tunavochimba tunafanya extraction, tunaondoa kwa asilimia karibu 90 au zaidi ya ile urani iliyopo kwenye udongo. Na kinachofanyika hata baada ya kuondoa ile urani, basi tumeweka mkakati zile taka zinazobaki kutoka plant. Tuna facility ambayo imetengenezwa vizuri ili kuzuia uchafuzi wa ardhi, maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kweli tumejipanga vizuri mno, na hii facility yetu imepata vibali kutoka kwenye taasisi husika za serikali, wamepitia ile design tuliofanya na tumeweza kuonyesha ni kwa namna gani tunaweza kuzuia uchafuzi wa mazingira. Hivyo ningependa kuwatoa jamii na watu wote kwa ujumla hofu kwamba mradi huu tumejipanga vilivyo kusimamia mazingira na kupunguza sana madhara ya kimazingira. Kuna ile hofu kwamba mradi huu utaharibu eneo kubwa sana la mbuga hii na hifadhi hii. Kama inavyofahamika, mbuga hii ya Mwalimu Nyerere ina takriban eneo la square kilomita 30,700 na kitu hivi. Lakini kwa sisi mipaka ya leseni yetu, na sio kwamba kwa mipaka kwamba tu ndo eneo lote tutachimba, hapana, lakini mipaka tu ni square kilomita takriban 197. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ukubwa wa mbuga hii na ukubwa wa leseni yetu, na ambao pia haitamaanisha kwamba eneo lote hilo la leseni tutachimba. Kwa hiyo ni eneo dogo sana ambalo litaathirika na hizi shughuli za uchimbaji. Lakini pia kama kampuni tumetenga takriban dola milioni 70 kwa ajili ya shughuli za ukarabati wa mazingira. Hivyo tutakuwa na ukarabati endelevu tunavyochimba, na mwisho kabisa mpaka tunapoelekea kufunga mgodi huu tunategemea haya mazingira tutakuwa tumeyarudisha kwa kiasi kikubwa kama yalivyo hivi sasa tunavyoyaona. Kwa hiyo tumetenga fungu la kutosha la ukarabati na usimamizi wa mazingira, na naamini kufikia tutapomaliza mradi huu tutakuwa tumerudisha mazingira haya kwenye hali ilivyokuwa.